Karibu Maujanja TV, mahali pekee ambapo utapata kujifunza njia rahisi sana za kutengeneza pesa mtandaoni kupitia simu yako mkononi. Basi njia hizi ni njia ambazo zinakuelekeza kwa hatua hatua na utajifunza namna ya kutengeneza pesa mtandaoni. Basi siku ya leo tumekuandalia video hii ambayo itakuelekeza kwa Facebook. Basi kama bado hujasubscribe katika channel ya Maujanja TV, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata video kama hii ya namna ya kutengeneza pesa mtandaoni, maujanja mengine mtandaoni. Basi siku ya leo tutakwenda kuona kwa kutumia tu Facebook, tutajifunza namna ya kupata kazi yoyote ndani ya muda mfupi kabisa. Basi tutakwenda kufungua Facebook kama kawaida, na tutakwenda kutafuta kazi ambazo tunahitaji. Basi baada ya kuwa Facebook imeshakwenda kufunguka, hapo ndio Facebook imefunguka. Ina maana kwamba unachotaka kufanya ni kukliki upande wa juu kabisa wa vitufe vitatu kule juu kabisa kwenye mkono wako wa kulia. Basi baada ya kukliki na utakuja kwenye ukurasa huu wa menu kama unavyoona hapo, hiyo ndio menu ya Facebook, na sehemu yenyewe ambayo tutakwenda kupata kazi siku ya leo ni sehemu imeandikwa jobs. Basi utakliki job. Basi hapo ndipo kazi ambapo zinapatikana katika mtandao wa Facebook. Basi jobs itakwenda kufunguka na itaonekana kama hivi. Basi baada ya kuwa jobs imeshakwenda kufunguka, utaona kuna kazi za aina tofauti tofauti mahali hapa kama unavyoona zimekuwa listed. Basi nitakwenda kuelekeza namna ya kupata, namna ya kuwa unapata kazi ambazo unazihitaji ndio zinaonekana mahali hapa, na namna ya kuapply kazi hizo na kuangalia kama tayari umejibiwa au la. Basi twende tukaanze mwanzo kabisa namna ya kupata kazi ambazo unazihitaji. Okay, kwa mwanzo kabisa basi kama unavyoona hapo juu kuna sehemu imeandika manage. Hapo manage ina maana kwamba utachagua aina za kazi ambazo unazitaka. Kama kuna kazi tayari umeapply utakwenda kuiona hapo maendeleo yake. Basi nitakwenda kuonesha namna ya kuchagua kazi, namna ya kuweka vipendeleo vyako kwa ajili ya kupata kazi bora zaidi ambayo unahitaji. Basi cha kwanza kabisa kama unavyoona hapo, hizo zote ni kazi na hizi kazi zina title. Kama unaona hapo hii kazi imeandikwa journalism, hiyo journalism ndio title ya kazi. Basi kama kuna title fulani unaitaka ya kazi, basi utabonyeza kwenye mahali hapa imeandika add title, basi utaandika title ambayo unaitaka na utakwenda kupata kazi hiyo kwa muda mfupi tu. Basi baada ya hapo nitakwenda kukuelekeza namna ya kuseti kazi. Unataka kazi za wapi? Kazi za mkoa huo uliopo, kazi za kilomita ngapi kutoka mbali na wewe ulipo. Ina maana kwamba kama unataka kazi za kilomita 5 tu za mahali ulipo, basi utaseti hapo na utapata kazi za mahali hapo hapo ulipo, hautopata kazi za mbali. Basi utabofya hapo, mfano kwenye location hapo muona mimi kwangu ameandika Dodoma, basi utabofya hapo kwa ajili ya kuchagua eneo tu la kazi ambalo unataka. Kama unavyoona hiyo ni ramani, unaweza kuchagua mahali popote kwa kuibinya hiyo ramani. Ina maana kwamba unaweza kuchagua unataka kazi za wapi tu, au unaweza ukasearch hapo juu ukaandika location ya mahali ambapo unataka, kama ni Mwanza, kama ni wapi, basi utaseti hapo na utakuwa tayari umemaliza. Basi baada ya kuwa umemaliza, utashuka chini na kuseti apply, au unataka kazi ya kilomita ngapi? Mahali pa kuseti kilomita ni hapa. Basi unaona hapo utaweza kuslide hii na kuongeza umbali wa kilomita, kwamba nataka kazi za umbali mrefu pia upate taarifa ya kazi hizo. Basi baada ya kuwa umemaliza utabonyeza apply, na baada ya hapo basi utakuja sasa kumalizia kuseti vitu vya muhimu. Basi kitu kingine cha muhimu kwa ajili ya kuchuja kazi ambazo nazitaka ni sehemu hii inaonekana hapo filter. Ina maana basi utabofya hapo kwenye filters kwa ajili ya kuchuja na kuhakikisha kwamba unapata kazi ambazo unazihitaji. Basi kama unavyoona hapo, cha kwanza juu wameandika salary, ina maana hapo ni mshahara. Sasa utachuja kazi kulingana na mshahara ambao unaohitaji. Kuna mshahara wa lisaa, kuna mshahara wa mwezi, kuna mshahara wa mwaka. Basi wewe hakikisha kwamba umekuja unahitaji. Kama ni mwezi, basi utabofya hapo mwezi na utaseti Kiwango cha chini cha mshahara ambao unataka kwa kazi ambazo zitaonekana. Ina maana kama unataka kazi zitakazoonekana ziwe kwa kiwango cha chini cha laki, utaselect na kuandika 200,000. Kwenye maximum utaselect na kuweka kwamba ni hiyo kiwango ambacho unakihitaji. Na baada ya hapo basi utakuja kwenye mahali hapa pa aina ya kazi, job type, na unataka kazi aina gani? Unataka kazi ya moja kwa moja, ina maana full time, unataka kazi ya muda mfupi, unataka kazi ya kujitolea au kujifunza na vinginevyo, basi utachagua. Na kingine ni industry, unataka kampuni gani ukafanye kwenye makampuni ya art and design, kampuni ya account and finance, basi utachagua na kufilter au kuchuja kazi kwa kuhakikisha kwamba unapata kazi ambazo unahitaji. Basi baada ya hapo ni kuoneshe sasa, baada ya kuwa umesha kwenda kuchuja kila kitu, sasa kinachofuata ni kuchagua kazi ambayo unahitaji, kazi ambayo wewe kwako ndio kazi ambayo unaipenda na unataka sasa kuapply. Sasa tuende mfano wa kazi hizo. Tuchague kazi moja ambayo sisi tunataka sasa kuapply siku ya leo. Kwa mfano sasa wewe ni labda tuseme ni nesi, ni muuguzi. Sasa unaona kuna kazi imeandikwa nesi dispenser, ina maana kwamba utakliki hapo kwa ajili ya kama ndo kazi sasa, mfano ndo unahitaji, unataka kuapply. Baada ya kukliki hapo utaona taarifa za huyo ambaye anatoa hiyo kazi. Unaona nesi dispenser au kwenye mabano ameandika Ado, Admark products based on health and beauty full time job, Dodoma. Basi kuna kitufe hapa ameandika apply now, au kama bado unaweza kusoma taarifa zaidi kuhusu huyu anayetoa kazi hii. Kama unavyoona hapa kuna mahali imeandika nesi mwenye cheti cha ADO kwa ajili ya kuuza duka la dawa. Ina maana kwamba kazi inazidi kujielezea, na baada ya kulizika au kama bado hujalizika, unaweza pia ukatembelea ukurasa wao au tovuti yao kwa kuclick hapo visit page. Basi kama tayari umelizika utabofya apply now. Na baada ya kubofya apply now utaletwa kwenye ukurasa huu ambao unahitaji ujaze majina yako na taarifa zako za msingi kwa ajili ya kumalizia, kwa ajili ya kufanya hii application. Kama unavyoona hapo juu kabisa ni name, basi utajaza name yako. Kinachofuata ni city, uko mahali gani, utajaza mkoa ambapo upo, kama ni Morogoro, kama ni Dar es Salaam, kama ni Mwanza utajaza. Basi kingine ni email, utajaza email yako kirahisi kabisa, utajaza na namba yako ya simu hapo, na baada ya kuwa umejaza namba ya simu, na sehemu nyingine ya muhimu ni kujaza resume, kama ni CV yako na nini utajaza hapo. Kingine ni work experience, utajaza uzoefu wako wa kazi hapo, na shule ambazo umesoma utazijaza hapo. Baada ya kuwa umemaliza kabisa, utabofya kitufe cha chini kabisa ambacho kimeandikwa send, na baada ya hapo utakuwa tayari umemaliza kuapply kazi hiyo ndani ya muda mfupi bila kuteseka kabisa. Mpaka hapo mimi nitakuwa nimemaliza. Ni kuoneshe tu namna ya kufuatilia kazi ambazo umekwenda kuziapply, namna kujua maendeleo yake. Je, umejibiwa? Je, umekubaliwa au hujakubaliwa? Twende sasa tukaone. Okay, na hii sehemu ya mwisho basi twende tukaone namna kwa kutazama kama sasa hiyo kazi ulio apply umejibiwa au imekuwaje. Basi kutambua na kuona kazi ambazo umezi apply, basi utapanda juu kabisa na utakuja kwenye sehemu imeandikwa manage. Basi baada ya kugusa hapo manage, ina maana kwamba hapo ndipo utaangalia profile yako ya kazi. Utaangalia profile, ina maana kazi ambazo umezi apply kwa kubofya hapo kwenye application. Ina maana kwamba kama kuna kazi umeapply basi itaonekana hapo, kama imejibiwa au haijajibiwa itaonekana hapo. Lakini hapa nakwambia no application have been received, basi hapo bado huja apply chochote, kwa hiyo ndio maana inaonyesha hivyo. Lakini kumbuka tu mambo ya msingi kabisa ni kwamba kazi hizi mtu anayetaka kukuajiri, kumbuka kwamba atakuwa na uwezo wa kutazama profile yako ya Facebook. Basi hakikisha kwamba profile yako ya Facebook ina vitu vya maana, vitu vya msingi kabisa. Ina maana kwamba kama wewe ni unataka kazi ya useremala, kama unataka kazi ya ualimu, basi hakikisha kwamba profile yako ya Facebook ni profile nzuri, umeposti picha ambazo ni za maadili, kwa sababu mwajiri wako ana uwezo wa kuview na kuangalia profile yako. Pia Hakikisha kwamba kama basi kuna picha ambazo hutaki watu wengine wanataka kuona wewe peke yako au umeziseti zisiwe public, basi hakikisha unafanya hivyo ili kwamba mwajiriwa wako atakapopitia akaunti yako ya Facebook kwa ajili ya kuangalia zaidi, basi hakikisha kwamba anakutana na picha au profile ambayo ni nzuri na atavutiwa na kukupa au kukubalia hiyo application yako. Basi mpaka kufikia hapo, Maujanja TV itakuwa tuna la ziada. Mimi ni Kenas Gombo, na hakikisha kwamba umesubscribe na endelea kuenjoy video nzuri tunazidi kuposti katika Maujanja TV. Asanteni.